Kama nilivyozungumza pale awali ya kwamba leo hatutakuwepo na mtumishi wa Mungu Dr. Eli, pole sana, najua itakuuma sana. Leo ni wiki ya pili. Jana ametuomba radhi sana na amekiri, amesema Jimmy, naomba waambie watazamaji ana kazi fulani imemkamata. Kwa hiyo amesema kabisa, na Solomoni ni shahidi wakati anaongea na mimi. Solo, si ulimsikia eh? Niliweka loudspeaker kabisa Solo awe shahidi wakati anaongea yale maneno yake. Kwa hiyo ameomba radhi. Hivyo basi tuko na Tukuswiga ambaye ni dada yangu nampenda sana. Ni mpole sana. I don't know kama upole ni wa kuzaliwa, I don't know kama upole ni kwa sababu tu ya TV, sijajuaga. Lakini na mimi kwangu huwa mwanamke akiwa mpole, si huwa ananipaga wakati mgumu sana yani, kwa sababu natamani kumjua zaidi. Sasa ule upole ule. Ule upole ule. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Za Iringa.
Salama tu.
Hivi niliseme upole ni asili yako eh?
Ndivyo nilivyo, siwezi kujua kama yani hamna mwanzo kwamba nilianza kuwa mpole siku fulani, kwa naweza kusema ni asili.
Watu wanapenda wanasema sura yako ni baby face.
Yaani mimi nitaka niseme hicho hicho hapa sasa hivi, nilikuwa namwangalia nasubiria nafasi ikifika, nataka nimwambie ana kisura fulani hivi.
Oho. Hivi yani kama cha kitoto eh? Umekaona eh?
Nashukuru, nashukuru.
Ise shemeji hongera. Leo naangalia size live. Hongera shemeji bwana.
Uone shemeji uone.
Mmekutana. Wanyaki. Utaendelea? Nimuulize mwambie.
Ah, ngoja tuendelee kwanza na shemeji.
Wanyakyusa mjini.
Wanyakyusa mjini kabisa. Iringa inasemaje?
Iringa tunashukuru Mungu ni salama.
Hongereni, mmepata mkoa mzuri sana Ali. Ali mimi nimesoma naye level kabisa.
Tunashukuru Mungu.
Mimi alinipa uongozi wa kuwa kiranja yule wa michezo.
Wewe Uncle Jimmy, kwa unaweza ukafanyia chochote sasa hivi na mkoa wa Iringa.
Alikuwa bosi wangu. Ali api?
Akikumbushia enzi.
Ali api mimi Ali api kampeni tumepiga shuleni enzi hizo shule.
Ulionyesha uwezo enzi hizo.
Muulize kwa anatazama sasa hizi anakumbuka.
Salamu mheshimiwa mkoa.
Ali alianza siasa toka tukiwa shule A level.
Salamu mheshimiwa mkoa.
Alianza kabisa siasa. Yaani nilikuwa naona na nakumbuka aliendaga chuo akaja akafanyaga fujo fulani hivi. Sitaki zilishapita ujana ule na mambo yake. Lakini hongereni, naona mmepata
Uncle Jimmy, basi nikumbuke kwenye ufalme utakavyofanyia jambo lolote mkuu wa mkoa wa Iringa.
naona mmepata jembe pale.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ni kijana ana energy. Hata aliyekuwepo nilikuwa ni mzuri kwa sehemu yake, lakini pia huyu ni mzuri.
Ndio.
Ni mzuri kwa sehemu yake.
Ya kabisa, wote ni wazuri, wote ni wazuri kabisa.
Ndio.
Mziki unaendeleaje pale Iringa?
Muziki Iringa ni kama kawaida.
Gospel inapigwa pale mkoani?
Ipo inapigwa, lakini Iringa kama tunavyojua changamoto yake. Haijachangamka kama mikoa mingine kama Dar au Arusha kidogo.
Mkoa ambao wanalima tu wao.
Wanasikiza gospel lakini haiko kama mikoa ambayo imechangamka.
Kama mikoa mingine na Dar es Salaam hapa.
Ndio.
Okay. Umejipangaje mwaka huu 2018? Sijaona albamu.
Albamu itakuja panapo majaliwa, lakini sio mwaka huu.
Nitakuja.
Sio mwaka huu. Mwaka huu nitaenda kwa namna ya single hivyo hivyo.
Okay.
Bado sijajipanga kialbamu kwanza.
Umeshazisajili hizi single kwenye platform za digital? Kwa sababu jana nilikuwa na interview na mume wa Mercy Masika, amekiri kwa mdomo wake na kusema Mercy ndio mwimbaji ambaye anafanya vizuri kwenye ringtone. Yani amesema, na kitu ambacho kimenishangaza, sijajuaga kwa nini ma manager hasa kina G huwa wanaficha ficha kuna kona nyingi ukiuliza maswali, labda mwimbaji huyu anauza kiasi gani, anapata milioni ngapi, kona kona zinakuwa nyingi, yani usanii fulani hivi unajibu, yani unapewa majibu laini ambayo hayaonyeshi picha halisi.
Okay.
Lakini mume wa Mercy Masika alifunguka akasema sisi tumefanikiwa, yani amekiri, amesema Jimmy, sisi ukizingatia ni waimbaji ambao Mercy ni mke, ukiacha kwamba kuwa ni mke wake, lakini yeye ni manager.
Okay.
Lakini anasema Jimmy, wewe ni shahidi, unakumbuka tulivyoanza muziki wa gospel. Anasema hivyo, anamhadisia mke wake, anasema sisi tulidharauliwa, sisi tulikuwa masikini kabisa, lakini kupitia ringtone ya biashara ringtone imemfanikisha sana. Vipi ile nyimbo ambayo hapa kwetu imepigwa mpaka imetoboka na Jose inafanya vizuri kwa ringtone?
Uko bado haijafika. Bado vitu vingine unajua unaingia unakuwa hujui, unajifunza taratibu. Kwa Sikuwa navijua hapo mwanzo, ila taratibu nimeanza kujifunza kwa wengine, kwa tunataka kuvisajili taratibu, hatujafika huko bado.
Ukitoka muone huyu jamaa. Umeona huyu jamaa? Huyu hapo, huyu alisimama huyu. Huyu alisimama hapo huyu.
Jose au?
Mwenye t-shirt ya kama
G.
Huyu alishika kichwa huyu.
G.
purple hivi sijui, pale purple.
Huyu alishika kichwa huyu, huyu hapo huyu. Ukitoka tumuone huyu hapo.
Basi nitamuona.
Mwalimu wangu wa management, nitaenda kufanya darasa la management.
Haya, simu. Anyway, turudi kwako. Umekuja kutoka Iringa mpaka Dar kwa ajili ya kuja kuintroduce nyimbo yako mpya.
Okay.
Why Chomoza?
Why Chomoza? Kwa sababu platform ya unajua unapopeleka kitu unaangalia na platform ikoje. Kwa unapoangalia kwamba platform hii itanisaidia kwa namna moja au nyingine, basi unaenda kwa hiyo. Kwa sababu ya platform kwamba je, iko ina audience kiasi gani, pia unavifikiria vitu kama hivyo. Haimaanishi sehemu zingine ni mbaya, la, lakini pia huwezi kwenda kila sehemu pia. Kwa unaangalia platform, unaangalia unaweza kwenda wapi, basi unaenda.
Umemtumia linki mmeo kupitia Chomoza, maana tunaonekana live kupitia YouTube Chomoza, Facebook.
YouTube, Facebook.
Ulimwambia?
Yeye yuko kwenye huduma sehemu nyingine, kwa najua sasa hivi atakuwa yuko kwenye madhabahu.
Ni mchungaji?
Ni preacher.
Anafundisha neno la Mungu, sio mchungaji by title.
Ni mwalimu au?
Ni mzee wa kanisa.
Ni mwalimu. No. Ni anafundisha, ni mwalimu tuseme wa neno la Mungu.
Basi ni kama kina Samsasale, yani ni preacher by talent.
Yeah.
Ni preacher by talent. Okay, sawa. Anyway, ataikuja kuiona YouTube baadaye tu hapa, najua atakuja kuitazama vizuri.
Yeah.
Shemeji, shikamoo. Preacher by talent, habari yako? Shem, basi tualike hata siku moja basi hata mimi na Belinda na Sam na G tuje hapo nyumbani kwako Iringa.
Kwa kweli, kwa kweli. Tuje Iringa.
Shemeji anakuja kama hivi tu unatuacha eh. Tunasemaje?
Twende kweli kabisa. Kipindi kile cha baridi baridi, tuone baridi lenyewe inakuwaje.
Ilikaje? Kabisa. Hapo shemeji mimi najua yeye ashindwi. Hivi vidogo sana hivi kwake hivi.
Kabisa, kabisa.
Anyways, watoto wako wanapokeaje mapokeo ya jinsi ambavyo unakuja kwenye muziki?
We, hadi ana watoto. Yaani kweli anaonekana ni mdogo jamani.
Jamani.
Watoto wawili. Yuko vizuri.
Ni bwana anakufanya hivi au ni nini?
Ni neema.
Mazoezi wewe bwana wangu.
Au ni Unyakyusa?
Belinda wewe. Leo.
Watoto wangu ni wadogo, yani wadogo bado, lakini yule ambaye kwa miaka 5 anaelewa kwamba mama anaimba, ataimba zile nyimbo, lakini kwamba anaweza kuwa na judgment ya kuweza kusema anapokeaje, bado ni wadogo.
Okay. Marafiki zako wanasemaje? Wale wa sekondari, chuo hapo kidogo.
Wengi wanakuwa, unajua mimi sikuwa nafahamika kama naimba, ni mtu ambaye anaficha mambo yangu sana.
Yaani kati na bora niseme.
Ulichokisema ngoje.
Nilichokisema ndo hicho hicho kakipasua. Ni msiri Tukuswiga kuliko maelezo.
Hata walezi wangu walijua naimba siku ambayo nimekuja kutambulisha, yani siku ambayo wimbo wangu umepigwa mara kwanza. Ndio ni huyu tunayemjua au kwa wengi wanakuwa ile surprise kwamba tuku yani hivyo, lakini wale ambao tuko paba fellowship chuoni pamoja wanajua kwamba nilikuwa na hiyo talent ya kuimba, lakini unajua mnaweza kama mna talent lakini how far utaenda ni kitu kingine. Kwa kuona kwamba umefika bado na wenyewe wanakuwa kama vile inakuwa ina surprise hivyo, lakini positively.
Okay. Kuna social media huko vizuri tu.
Niko vizuri.
Nakuonaga lakini wewe sio mtu wa sana, ni wa kutazama vitu vingine.
Sio mtu sana, unajua mazoea tena. Unajitahidi kidogo.
Unaogopa kwa sababu ya sehemu unakofanya kazi ama?
Hapana, haihusiani na sehemu ninayofanya kazi. Haina restrictions za namna hiyo. Basi tu ni ule wepesi, wengine na teknolojia kidogo hatuko sana. Tunajiongeza taratibu tunapojifunza.
Belinda na kiu ya kukuuliza vitu, yani naona anakuangalia, amekuangalia kuanzia juu chini.
Kwa kweli.
Anakuangalia juu chini.
Kwa kweli nipo naendelea tu kutafakari.
Karibu Mnyakyusa.
Cha kwanza kabisa nataka nijue, tumemuuliza kuhusiana na wanawake wanachukuliaje hiyo uimbaji na ndugu na mume wako yeye alijua kipindi hata mjaoana au yani kuja kujua mpaka unaimba, ni alijua lini na ilikuwaje au ulimwambia?
Yeye
Mume lazima ajue Belinda, hata mume sema kwa mume atakuwa alikuwa anamfukuzia kipindi hicho.
Kabla sasa natamani kujua alijua lini. Walezi tu wenyewe wamejulia kwenye Chomoza.
Okay, sawa.
Mume alikuwa anajua, sio unajua mnakuwa mna mahusiano kabla alafu bahati nzuri tulisoma wote chuo, kwa zile fellowship unaimba chuoni, kwa anakuona.
Kuna mwimbia. Okay. Okay.
Simeona?
Okay.
Kwa hakuwa ni jambo ambalo naye alishtushwa kuliona.
Okay.
Hapana.
Na kuingia kwenye huduma, yani support yake, yani yeye kama yeye ikoje, kwa asilimia ngapi, physically, spiritually, mentally, yani ikoje support yake kwenye huduma yako, mchango wake upoje?
Support yake ni kama yote. Unajua kwenye ndoa huwezi kufanya kitu bila,
Uncle Jimmy, support kama yote.
Kama lote.
huwezi kuingia kwenye huduma afu mko kama mko kwenye ndoa afu ikawa nyepesi kama una support ya mwenzio. Kwa mpaka anafika hapa ni ananisupport sana tu. Ki material au kusema katika hali, kwa mali, kwa ushauri, ananisupport.
Okay.
Panapo kukosolewa atakosoa, lakini bado ni support.
Okay. Anyways, tuende tukautazame wimbo wa Tukusigwa, alafu tukirudi hapo tutakuwa tunaongea naye mengine mawili matatu. Tutazame wimbo, lakini kumbuka itapofika saa 3 kamili tutakwenda kutazama Kids, na baada ya hapo tutakwenda kumwona mtumishi wa Mungu Sanibera. Asante kwa kuendelea kusubscribe kwenye akaunti yetu ya Chomoza TV. Facebook official page yetu ni Chomoza Clouds TV, Instagram ni Chomoza News, lakini akaunti yangu binafsi ni Uncle Jimmy TZ. Sijui ya kwako Belinda baby.
Ya kwangu ni B Lifard.
B Lifard, B L I D.
Yes, B, yes, B L I F A R D.
Ah, toto asante wewe, unaninyoosha leo. Hey. Usije tu kwanza Kiingereza mwishoni.
Tukaangalie wimbo kwanza wa Tuku.
Ah, sawa.
Kifupi tu si ati.
Ni kifupi. Alafu ni Tukuswiga.
Ni Tukuswiga.
Tukuswiga.
Tukuswiga. Kuna
Kuna mtu alikuwa anaitwa Nyambilila, akawa anajiita Lila, yani amefupisha ile kifupi.
mfanya
Kwa akiwa na wenzake, unaitwa nani? Lila, Lila. Wameenda kumtembelea, anashangaa bibi yake anaita, kwa maana Mnyakyusa, we Nyambi. We Nyambi. We Nyambilila.
Alafu bibi anapojuaga kuita, hebu niambie, hebu ita, unafanya hivi.
We Nyambi.
We Nyambi.
We Nyambilila.
We Nyambi.
Kwa hiyo Tukusigwa ameamua kujiita Tuku au kifupi vile.
Tukuswi, tuku, tuke.
Ni Tuku au Swiga?
Swiga, swiga ndio inaswaga, swiga.
Hata
Swiga.
Kwa nyumbani wananiita Swiga, ila kwa kazini wao wamepata wepesi wa Tuku.
Tuku. Tuku. Yeah.
Tuku, lakini swiga mimi nimeipenda, swiga. Swiga imekaa vizuri. I say hongera.
Asante.
Director anafahamika kama nani?
Anaitwa Sylvester.
Mwambie Sylvester hivi. Okay, siseme hofu yangu nilimezee. Amtafute G maarufu. Unaona, amtafute G maarufu.
Sawa sawa. Maarufu sawa.
Kweli inawezekana ikawa ni mpenyo kwake. Anamwambia kabisa, mwambie bwana kuna mtu anaitwa G maarufu, sio wachomoza. Amtafute.
Sawa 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 sawa.
Amtafute tu, ana maana yake G kumwambia mtafute. Inawezekana ndo mpenyo wake ukawa ni hapo, mimi sijui.
Ni kweli.
Hongera sana, amefanya
Asante.
Yeah, hongera sana.
kama unavyosema ni mkimya, na kweli tumeona ukimya kwenye nyimbo yako.
Yeah.
Una mambo mengi sana.
Yeah.
Na nadhani yani hataki nguvu, hataki kutumia nguvu, lakini ndio inakusababisha unapenya sana.
Bwana waniangalia. Yeah. Kwa kweli.
Wimbo wako umependwa ule wa kwanza. Umeona hapa wakati Skofu ya G alikuwa anauliza ule wimbo wake uko wapi, ule wimbo wake uko wapi?
Nashukuru.
Mapokeo yamekuwa ni mazuri na tunaamini huu utapokelewa tena zaidi na zaidi. Hongera kwenye hilo.
Asante, asante.
Okay, umesema utakuwa unaendelea kutoa hii single kila siku moja moja hivi, moja moja. Albamu haiji
Itakuja, lakini itakuja baadaye sana. Itakuja baadaye sana.
baadaye sana eh? Kuna nini hasa unataka kujipanga vizuri ama huna haraka hiyo kama watu wengine unakuta tu kaimba nyimbo ya kwanza, ya pili, ya
Itakuja.
Album.
tatu anatangaza albamu?
Unajua kila mtu anakuwa na ile malengo yake. Saa zote mbili kutoa album ni nzuri, kwenda kwa single pia ni nzuri, inategemea unaona nini. Mimi nafikiri nikitoa single alafu zikishafika idadi fulani kwamba kila mwimbo utembee kwa space yake. Kila mwimbo uende kwa space yake, alafu nikishafika zimetosha basi itakuwa album. Ndio namna ambayo nimepata amani kufanya.
Okay. Ah, okay. Safi. Lakini mimi najuaga ni ngumu wewe kualikwa kwenda kwenye mialiko kwa sababu ya kazi. Uongo kweli?
Ni kweli.
Kazi inakubana sana.
Ni kweli kwa sehemu kubwa.
Okay. Lakini ukipata chance kama Jumapili church najua unaimba eh?
Church naimba, ni kweli.
Sawa.
Alafu kwa nature ya kazi zetu inakuwa na ugumu, lakini kwa nature ya kazi yangu mimi likizo ni pale unapotaka. Yaani unaweza kuchukua likizo siku moja ukachomoka, likizo kesho hivyo.
Okay. Okay.
Hamna ile likizo kusema ukichukua 28 siku 28 nenda. Yaani unachukua likizo pale unapo.
Kwa iko flexible.
Iko kidogo flexible.
Okay.
Hivi nikikupa swala la kabatini, nani unapenda kufanya naye collab?
Nina watu kadhaa.
Yaani kama nasema ipo siku
Napenda kufanya collab na Ambwene.
mule mule, ehe.
Kaka.
Alafu
Kaka, tunajua.
si kwa sababu ya kabila, ila tu kwa basi napenda kufanya naye collab kutokana na uimbaji wake.
Anatania.
Kidogo naona unaweza kama match na mimi. Alafu na mwingine kwa dada napenda kufanya collab na Angela Benard.
Okay.
Ni wengi, unajua kila mtu ana test yake, lakini kuna wale ambao wanasema huyu Ningetamani sana.
Una. Basi niache niwe meneja wa kujenga hapa na Ambwene. Ambwene na mudu. Ambwene na mudu vizuri tu yani. Itapofika time namtaka Ambwene, awe niambie tu.
Nitashukuru.
Niambie tu bwana harusi ambaye anaendelea kuchakaa huyu. Wala halina shida kabisa hilo. Nitamudu vizuri.
Nitashukuru. Nitashukuru.
Na najua salamu zangu atazipata. Ambwene, umelisikia hilo? Amelisema hewani. Hajaliongea kushoto wala kulia. Sasa Jimmy bwana utakuwa umekuja na mambo yako. Unasema Belinda amelisema hapa wazi mwaka libwaga.
Amelileta hapa.
Kwa hiyo bwana Ambwene, salamu zikufikie popote ulipo, hata kama kuna mtu anatazama mwambieni Ambwene Tukuswiga, Swiga ndo nzuri. Anasema anatamani kufanya collab na wewe. Anyways, jambo lako la mwisho unalotamani kuzungumza kwa ajili ya fans wako ambao wanakupenda, wamekuwa wakikusupport daily, lakini pia ishukuru Clouds Media Group. Kiukweli imefanya kazi kubwa sana kwenye wimbo wako. Yaani mimi ukilaumu mimi kuhusu wimbo wako, sasa mimi nitakuchapa kiboko.
Sawa. Jambo la mwisho kwa audience ni kwamba nawashukuru. Nawashukuru. Mimi nimeanza, sina muda, lakini ukipokelewa kwa namna ambayo nimepokelewa, hata kama si kubwa, ukipata wanaokupokea unashukuru. Ni jambo la kushukuru kwa sababu hawalazimishwi, ni hiari, lakini bado wakahiari kufanya hivyo. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana, na Mungu awabariki, waendelee tu kutusupport kwa sababu hizi kazi haziendi bila support ya watu.
Yeah.
Ndio.
Na haziendi. Kwa hiyo waendelee kutusupport. Unapoona dosari au kutoa kasoro, basi unatoa kasoro, unaweza ukamkosoa mtu kujenga zaidi.
Yeah.
Panapostahili kutia moyo, unaweza kututia moyo ili tuweze kusonga mbele zaidi.
Yeah.
Alafu kitu kingine nashukuru Clouds kwa sababu wamekuwa na mchango mkubwa sana, tuseme labda ni asilimia nyingi, ni zaidi ya 70% naweza nikasema katika kazi zangu. Nashukuru sana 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 kwa support na Mungu awabariki mno.
Amen. Amen.
Okay, safi sana. Belinda, labda una swali tu lolote tandike.
Mimi nimefurahi tu kumuona, lakini pia nimependa alivyo mnyenyekevu, yani sijajua kama ndio ile nature upole au vipi, lakini ya hicho ni kitu mimi ambacho wanapenda sana kwa watu ambao wameshakuwa ama wanaendelea kukua, na mimi nakuwa najifunza kuendelea kuwa nacho. Yeah.
Safi. YouTube itapatikana hii nyimbo
Ndio, leo itapatikana.
leo, itakuwa tayari itapatikana.
Itakuwa iko tayari. Na itakuwa tayari pia Safina.
Okay.
Safi. Kumbe ushatafuta Safina eh? Safi sana, safi sana.
Tayari.
Mimi nakushukuru, nikutakie safari njema. Najua kesho utakuwa unaelekea Iringa. Mungu akufanikishe ufike salama.
Amina.
Salamu zetu kwa shemeji zifike,
Na kwa watoto
Zitafika.
na kwa watoto zifike, na kwa mkuu wa mkoa wa Iringa zifikishe.
Zitafika. Huyo sina hakika.
Zifikishe. Lakini pia mwambie shemeji afanye mpango tuje.
kabisa, ombi letu liko pale pale.
Akishindwa kabisa kutubeba sisi watatu au mimi na wewe na Belinda, basi mimi peke yangu nitakuja.
Shemeji nichague mimi.
Sawa kabisa.
Sitakuangusha katika swala zima la kuhakikisha kwamba dada yangu Tuku nitamsaidia kuwatunza watoto.
Anyways, we'll be back.